Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mwanzo wa maono yako ni kama kupaa kwa ndege. Kupaa kwa ndege kwenye vitabu yamo, haya nasoma yako kwenye kitabu huko. Kupaa kwa ndege, kupaa kwake kuna kutegemea kasi inayoanza nayo kuruka. Ikipaa kwa kasi ndogo haitaweza kufika mbali, hivyo italazimika kurudi chini. Ndiyo maana ndege kabla ya kuruka huwa inakwenda kwanza nyuma kujikusanya na kukusanya kasi kubwa ya kurukia, ndipo itaweza kuruka kwenda angani. Siku moja nilikuwa nasafiri Marekani, toka jimbo moja kwenda jimbo lingine, tukapanda ndege, ikatokea tatizo. Wakati ndege inapaa, yule rubani sijui kama ilikuwa ni ndege ina shida au ni nini, lakini ilipaa kwa spidi ndogo. Kwa hiyo ilirudi nyuma, haikujikusanya vya kutosha, akaiachia kwenda juu. Kwa hiyo tulikuwa tunaelea hapa tu. Tumeshavuka, ukichungulia chini unaona magari yanayopita. Lakini haiendi mbele, haiendi juu wala hairudi chini. Iko hapo. Watu wakaanza kutetemeka sana. Wanawasiliana watu kule chini, wakawasaidia maelekezo, ikarudi. Ikatua tena. Angalau tulitua salama. Lakini mara nyingi inatokea ajali ikishindwa kupaa, inapoteza mwelekeo, inapinduka. Kishakosa mwelekeo, inageuka, inadondoka. Lakini Mungu akatusaidia, ikashindwa kupaa, wakafanya maelekezo, ikarudi, ikatua kwa usalama. Maono ili yaende kwa kasi yanahitaji kabla hujayaanza ujiandae kabla ya kuanza kuyatekeleza. Wangapi wamewahi kuona movie inaitwa Escape from Sobibor? Nyanyua mkono kama umewahi kuiona. Okay. Asante. Na huko kwenye TV, mlioko majumbani huko, mliowahi kuona Escape from Sobibor? Mkono juu. Kainua kwa niaba yao. Kuna movie inaitwa Escape from Sobibor. Walikusanywa Wayahudi, wakaenda wakawekwa camp mahali, wakawa wanateswa na Hitler na kufanyiwa vitendo vingi vya kikatili na vya kinyama na kutumikishwa sana. Na ile kempu ilikuwa na vitu vingi ambavyo yani huko nje kumetegwa mabomu mengi, huwezi kutoroka. Kwanza mko ndani ya fence, alafu kumetegwa mabomu, kumewekwa walinzi, yani hakuna mtu anaweza kutoroka ndani ya hiyo kambi. Na wale watu wakateswa sana sana. Ukiangalia wale jamaa wakaanza kufanya kampeni wao kwa wao, jamani, hapa inabidi tuondoke, tutoke hapa. Lakini tutatokaje ulinzi ulivyo mkali? Nani atakayeanza kuinua sauti yake tutoke? Si atanyongwa? Wakaweka kampeni, jamani, tukusanye silaha. Kwa sababu ile kambi ina mahali watu wanakuja wanafanya kazi na nini, wale wa supervisor wanakuja kuangalia kazi inavyoendelea. Kwa hiyo wakakubaliana, akija supervisor mmoja wanakujaga na bunduki. Akiingia kwenye section yenu, mko watatu, mko wanne, mko wangapi, piga kabali. Watu watatu mnashindwa kumpiga ngwala mtu mmoja, mkamnyang'anya bunduki. Akija huko piga ngwala, nyang'anya bunduki, alafu peleka kule store. Kuna jamaa mmoja kwa ni mshona viatu ndio alikuwa anatunza hizo silaha, anazificha. Kwa hiyo wakaanza kuua mmoja baada ya mwingine. You see? Piga kabali. Huyu ni supervisor. Kaja kwa supervisor. Lakini hao jamaa wako kwenye mkakati, wanataka kutimiza vision yao. Wanakusanya kasi kwanza. Kwa sababu siku ukisema tunatoka, mnatokaje bila silaha? Si mtabamizwa mara moja? Piga, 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 funga mdomo, piga, bamiza, hakikisha kwamba hapa atoki mtu ambaye kazidiwa maututi. Akitoka hapa marehemu anaenda anatupwa huko nje ya fence, Anasubiriwa mwingine. Kwa ndivyo walivyofanya, walikusanya silaha, kusanya silaha, kusanya silaha. Kila wakipata askari anakuja kutembelea, kamata. Wakitumwa wale kwenda kusijui kubeba yale maboksi yenye silaha yenye risasi, yule anayekwenda kuwasimamia kubeba yale maboksi wanayabeba kidogo, akigeuka nyuma akashapigwa kichwa chini. Wanafungua yale maboksi ya risasi, wanatoa zile risasi, toa zile bunduki, wanaenda kuzificha huko. Mpaka siku ilipofika wamejihakikisha wana kila aina ya silaha, wana kila kitu, visu wanavyo, bunduki za aina mbalimbali wanazo, mabomu wanayo. Wakajipanga wakasema, now we have everything, mission yetu itatimia sasa. Jamani, tayari kesho, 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 kesho ndio tunalianzisha. Kwa hiyo kesho ikafika, wakatangaza kwamba mgomo, sisi tuko huru. Kwa hiyo wale askari waliposikia wako huru wakaanza kupigana, lakini hao jamaa wako tayari, wameshajipanga, kila kitu wanacho. Walishajua kwenye mlinzi wa kule juu nani atakayedili na yule anayekaa juu kabisa, anaye monitor watu wanaotaka kutoka. Walishampangia mtu wake, akijaribu tu watamtungua na bomu gani. Aliyekaa kwenye geti, nani na nani ambao watadili na watu wa getini tu, na nani na nani ambao watadili na wale maofisa wenyewe wakubwa ambao wanakaa ofisini. Kila section, kila idara kulikuwa na watu wameshapangwa. Ilikuwa ni mission imepangwa, sio kitu wanakuja ukipangia siku ile ya tukio. Kila kitu kilikuwa kimepangwa vizuri. Kasi, mwanzo wenye nguvu. Ukikosea tu kwenye mwanzo, basi ukaanza kuailisha ailisha, hautaenda mbali. Hiyo kwa jambo la kwanza. Jambo la pili, zana ya pili, wazo kuu moja. Wazo kuu moja. Maono ili yafanikiwe yanahitaji ufocus. Get focused. Jambo la pili, wazo kuu moja. Kuna mambo machache chini yake. La kwanza, usiwe na miluzi mingi katika maono. Usiwe na miluzi mingi katika maono. Get focused. Kwenye kitabu pale nimeandika, nimesema kuna msemo wa Kiswahili unasema hivi, miluzi mingi humpoteza mbwa. Najua mbwa huwa anaitwa kwa mluzi. Sasa ukipiga mluzi mbwa anakufuata. Akisikia mluzi mwingine huko pia anamfuata. Sasa wakiwa watu watano wote wanapiga miluzi, mbwa anapotea. Ajui afuate mluzi upi, aache mluzi upi. Kwa hiyo tunasema hii ni sawa kabisa na kusema kuwa na mambo mengi katika maono yako ni sawa na kupoteza mwelekeo wa maono yako na kupoteza pia watu wako. Unapokuwa na maono mengi kwa wakati mmoja, huweza hata kuwachanganya wale unaotaka wakufuate katika maono hayo. Unatangaza leo hiki, hata akijashika line umeshaacha umechukua kingine, hata akijakomaa umeshaacha umechukua kingine, hata akijakomaa umeshaacha. You'll never go anywhere. Concentrate na kitu kimoja mpaka watu wakikuona wanajua yule ni mtu wa kitu fulani. Sisi tulianza VHM, lakini we dealt with VHM for 10 years. Mpaka kila kona tukipita, wale watu wa vijijini, wale wazee wa vijijini ndio walikuwa wanatuita hivyo, wazee wa vijijini. Maana yake hatujawachanganya watu kwamba mara tunahubiri vijijini, mara tuna huduma ya magerezani, mara tuna huduma ya mahospitalini, mara tuna huduma ya kuwafikia wanafunzi mashuleni, mara sisi tunazindua CD zetu. Ningewachanganya hata nyinyi. Mara mnasikia niko kijijini, mara sijui, mara niko Muhimbili, unanikuta Muhimbili kule na huduma pia ya kuhubiri Muhimbili. Mara nataka na huduma ya kuwafikia wanajeshi majeshini. Jumapili unanikuta niko jeshini kule Lugalo. Mara unanikuta mara sasa hivi na huduma ya kufikia wanafunzi. Unajua wanafunzi hawa ndio taifa la kesho hawa. Inabidi tuwawahi mapema mapema.
Sasa umenikuta niko tayari kwenye huduma za wanafunzi. Maana hata sijamaliza wanafunzi, mara unanikuta niko studio. Vipi pastor? Unajua na rekodi singo yangu. Unajua kule mbinguni hamna kazi nyingine tutafanya ni kuimba na kusifu, ni kuimba na kusifu. Sasa hii tunapiga mazoezi hapa hapa. You'll never go anywhere. Miluzi mingi umpoteza mbwa. Maono mengi kwa wakati mmoja upoteza maono yote. Hautakuwa na ono hata moja. Na ndio maana leo kuna watumishi wa miaka mingi sana wanatokwa jasho jingi. Akikupa historia yake alivyotumika toka ameanza huduma. Unajua mimi nishafanya kazi pale, nishafanya kazi pale, nishakuwa mchungaji pale, nishakuwa mchungaji pale, nishakuwa mwinjilisti pale, nishakuwa askofu pale, nishakuwa. Sasa ile sio CV. That is lack of knowledge. Kwa sababu unaanzisha kanisa hapa, alijakomaa mara bwana akakuita Mwanza. Unakaa Mwanza kidogo, haijakomaa, mara ushaenda Ngara. Una mzigo kwa wakimbizi kule. Kwa hiyo unakuja ukija kuhesabu miaka 10, ushatumika kwa wakimbizi, ushatumika mahospitalini, ushatumika kule Lindi, kule Mtwara. Unajua wakati wa korosho watu wengi wanamwacha Mungu, nasikia mzigo niwaendee huko huko waliko. Umefanya kazi nyingi, at the end unajaribu kuangalia umeaccomplish nini? Nothing. Nothing. Kwa sababu nguvu zako umezitawanya kila mahali. Na sio kwenye huduma tu, hata kwenye biashara. Unaanza na mkaa leo. Na mimi nataka kuuza mkaa. Haya, nauza mkaa. Maona mwenzako akauza, anaanza kuuza unga. He, vipi unga unatoka eh? He, basi na mimi nahamia kwenye unga. Maana ushaacha mkaa wako kwenye unga. Na hiyo ndio shida wa Tanzania. Hawana ubunifu. Yaani maono ya Watanzania wengi yanaenda kwa kuchungulia maono ya wengine. Mama fulani, vipi nani? Ngao unatoka? Hii, basi sawa, basi na mimi kesho naagiza. Mama fulani na gunia lake naye anakuja na panga la kwake hapo. Kwa hiyo ili kwa mkao ulikuwa unaenda kweli, wanagawana wateja. Kwa hiyo siku nyingine huyu anapata wateja na huyu anapata wateja, bado inakuwa angalau. Mwingine ni watatu naye akiona wao wanafanikiwa, hey, jamani mkao unalipa, basi na mimi hapo. Na anaweka hapo. Hakuna innovation. Wakati bodaboda zinaingia, jamani bodaboda zinalipa kwa wiki, unapata sijui 50,000 kwa wiki. Kwa hiyo kwa mwezi 200,000. We, ya bule bule tu hivi hivi. Yaani hapo 200,000 ushatoa ya mafuta, ushatoa ya dereva, ushatoa sijui ya nini, 200,000 mkononi. Basi mimi nani, mtu anaingia mkopo ananunua. Kwa sababu kamuona mwenzake. Hana ubunifu wake yeye. Mwenzako kaitiwa bodaboda, wewe umeitiwa nini? Wewe umeitiwa bodaboda ndio? Au umejichomeka? Kwa hiyo unakuta bodaboda zikawa nyingi mpaka sasa hazina faida. Unabaki na bodaboda, wewe mmiliki ila bodaboda anayefaidi ni dereva. Kila siku story. Ah, bwana nimepiga bao. Yaani nimepigwa bao leo. Imebaki buku tu ile. Anakuachia buku, alafu kesho anakuambia sasa bosi, nani tairi imepata pancha hapa sasa limepasuka kabisa, inatakiwa tairi lingine. Na kwenye akaunti una saving yoyote, maana hamna faida. Ulinunua milioni 2, unatafuta mteja hata wa 300,000 umsukumie. Kukimbizana huku na huku. Get focused. We una uwezo kwenye nini? Unajisikia kufanya kitu gani ambacho ukikifanya kitakuwa na mafanikio makubwa? Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 inasema hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu. Usitawanye nguvu zako, mara unavutwa huku, mara unavutwa huku.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.